Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kusimama hapa. CCM oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Mama Mariam Mwinyi oye! Wajumbe wa kamati kuu oye! Wanachama wote oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nizungumze machache tu. Najua walikuwa wanamzuka lakini leo siongei kitu. Leo sio siku yangu.
Japo moja tu.
Mimi Alhaji bwana, siku sijamaliza. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi tokea jana tumefika kwenye mambo haya yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna jambo moja nimeligundua na nimeliona. Kwanza niwapongeze wazee wangu wote wa Pemba, mama zangu, baba zangu, ndugu zangu wote. Hakika Mheshimiwa Rais, wa Pemba wanakupenda balaa. Na muonekano wao wa jana na leo ni kishindo tosha cha ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie kitu. Wapemba ni waaminifu, waadilifu, watu wazuri, wana dini, wana imani na wamenyoka kwenye misimamo yao. Na mimi nikuhakikishieni, na wapenda Wapemba na wapenda wazee wangu wote mliokuwa Wapemba. Ninachoomba, msisikilize viongozi wa upinzani ambao wanataka kukugombanisheni na kiongozi wenu mpendwa ambaye ana huruma na nyinyi na ana mambo mema na nyinyi, ndugu zangu Wapemba. Katika fitna zao ambazo nataka nizibatilishe leo, hakuna nchi yote duniani ambayo haina maskini. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo haina maskini. Asikudanganyeni wakasimama kwenye viriri wakakwambieni kwamba nchi imejaa ziki, imejaa maskini. Dunia nzima maskini wapo. Ukienda Marekani maskini wanalala chini, ukienda China wanalala chini, ukienda United Kingdom wanalala chini, ukienda nchi nyingine zote wanalala chini. Lakini pia maendeleo tunayofanya ni makubwa. Mheshimiwa Rais, naomba kwa muda mfupi nielezee mambo machache ambayo wizara yetu imefanya, ambayo Pemba umeleta trilioni 1.4 za Kitanzania kwenye maendeleo. Unajenga jumla ya njia za ambazo ZANROAD wanajenga kilomita 14.3 Pemba. Lakini pia CCE wanajenga kilomita 97 Pemba. Iris wanajenga kilomita 145 Pemba. Propaf ya Brazil wanajenga kilomita 43.5 Pemba. Na Meko wanajenga kilomita 22.1 Pemba. Mkifanya hesabu zaidi ya bilioni 700 katika masuala ya barabara Mheshimiwa Rais anazilipa kwa kisiwa cha Pemba. Lakini pia niende kwenye kubatilisha kauli zao za chuki kwamba mheshimiwa anafanya Unguja tu, Pemba hafanyi kitu. Airport ya Pemba euro milioni 230 sawa sawa na bilioni 650 za Tanzania inajengwa Pemba. Na ile tuliyokuwa nayo sasa hivi ukubwa wake itakuwa mara 12 kuliko airport ya sasa hivi kwa ukubwa wa airport. Lakini pia njia ya ndege sasa hivi na kilomita 1.5 tunayojenga ina kilomita 2.5 10 mpya ambayo ndege yote ya kimataifa itaweza kutua Pemba. Mheshimiwa Rais, umenunua meli mbili ambazo tushasaini mkataba na advance payment inafuata, tunazifanyisha India. Meli mbili kwa ajili ya kufanya safari za Pemba tu kuondoa matatizo ya Pemba. Meli ambazo zina kiwango sasa na za Bakhresa zinachukua watu 650 mbili kwa dola milioni 27 sawa sawa na bilioni 75 umezileta Pemba. Tumejenga bandari ya Mkoani ambayo inachukua makontena 580, lakini pia zinaweza zikakaa meli tatu au mbili za makontena zenye 170 mpaka 180 kwa bilioni 7.5. Tunajenga bandari ya Shumba bilioni 6. Tunajenga bandari ya Wete na fedha ishapatikana bilioni 176. Lakini pia Pemba kupitia wizara yetu mawasiliano ya network ya simu asilimia 90 Pemba yapo, na tunaleta minara kuhakikisha Pemba nzima mawasiliano ya simu yanapatikana. Na ikibidi Pemba kujenga flyover, mkifika watu wakiwa wengi, magari mengi, flyover Pemba itajengwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na barabara za laini 4 na laini 2 Pemba zinakuja. Sasa nikuhakikishieni ndugu zangu wa Pemba, achaneni nao na wanafiki. Achaneni nao. Mimi nataka kuambieni mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijua kama mtume, wakijua huyu ni mtu ambaye bora duniani.
Lakini walikuwa wakimwita adui, wakimwita mbaya, wakimwita mshirikina. Sasa kama alitukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimtukana watu wabaya ambao wengine wa familia yake, wa karibu yake. Mheshimiwa Rais ni mtu mwema sana, lazima watamtukana. Na wanajua kama ni mwema, lakini wanazidi kufanya mambo ya ajabu. Lakini ninavyowajua mimi wa Pemba, wallahi billahi tallahi, ushindi wa kishindo utapatikana Pemba. Baada ya kuzungumza hayo, nitoe kauli ya mwisho ndogo tu kwamba wanaendelea na mambo ya kumkashifu Mheshimiwa Rais. Leo situkani wala sisemi kitu, lakini nataka niwaambie, sitokuja kusikiliza kiongozi yoyote watapoendelea kumtukana kiongozi wetu. Na mimi wachiwa nijibu kwa njia ya message, lakini kama mwanamume kweli atoke mtu kwenye kiriri anijibu nimuone. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, nawapongeza wananchi wa Pemba, na tutakuleteni maendeleo kwa vishindo na mtakuja kuona. Msisikilize mtu na watoe ushahidi wa mambo wanayosema ya uongo. Asante sana.